Tumekutana hapa na watetezi takriban 40 mpaka 50 wanaotetea masuala ya haki za watoto hapa Tanzania kutoka kwa mikoa kama nani hivi: Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Singida, Dodoma, Mtwara na Lindi, kwa lengo la kuwajengea uwezo hasa katika maeneo ya mifumo, sheria na kanuni za ulinzi na usimamizi wa haki za mtoto hapa Tanzania, ambapo tutaangalia mifumo hiyo kwa hapa Tanzania kikanda na kimataifa. Kwa hiyo tumefanya mafunzo hayo kwa kushirikiana na wenzetu shule ya sheria hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, East African Human Rights Institute pamoja na mtandao wa watoto hapa Tanzania TCRF. Kwa pamoja sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tunaamini kwamba watetezi wa haki za binadamu wanapaswa kujikumbusha, wanapaswa kujengewa uwezo mara kwa mara ili waweze kufanya kazi yao ya utetezi vizuri. Huwezi kuwa mtetezi wa haki za binadamu wakati wewe mwenyewe hujui sheria na taratibu na kanuni za kile ambacho unakitetea. Kwa hiyo tunaona kwamba ni vyema watetezi wa watoto hapa nchini wakapata nafasi ya kujijua na kujinoa na kujiweka vizuri kwa lengo la kuhakikisha kwamba kile wanachokitetea kila siku, wanachokilinda kila siku, wanafahamu taratibu za kisheria, mifumo na wapi. Kwa mfano, wajue sheria inayosimamia haki za mtoto, wajue kanuni zinazosimamia mtoto, wajue wapi pa kutoa taarifa za mtoto, wajue ni wapi pa kukimbilia zile taasisi zinazosimamia masuala ya mtoto, lakini katika ngazi hii, katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa, kwa sababu ziko pia mifumo za ulinzi wa mtoto katika ngazi ya kikanda, wanaweza kupeleka malalamiko kule, kimataifa zipo. Kwa hiyo zote hizo watajifunza na tutawapenda kuona wanatumia. Na hii imekuja wakati huu ambapo wote mnafahamu hali ya ulinzi wa mtoto nchi hii umekuwa na changamoto nyingi sana. Ripoti ya polisi juzi imeonyesha utekaji umekuwa ni mkubwa sana. Kwa mfano mwaka jana tu watoto zaidi ya 73 kwa mujibu wa ripoti hiyo. Tumeona masuala ya ulawiti, ubakaji, yote yamekuwa ni matatizo makubwa ambayo hawa watetezi wa haki za binadamu wanapaswa kwenda kukemea, kufuatilia na hata kuwajibisha zile taasisi ambazo zinahusika na ulinzi wa masuala ya haki za raia hapa Tanzania, kwa sababu ndio kazi nyingine ya watetezi wa haki za binadamu. Wakiona kwamba labda polisi hawafanyi kazi yao vizuri, wanapaswa wakemee. Wakiona taasisi zingine zenye majukumu hayo hawafanyi kazi yao vizuri, wanapaswa wakemee. Asante.
Naitwa Ombeni Kimaro, ni mratibu taifa wa mtandao wa mashirika ya watoto Tanzania, na nimehudhuria katika mafunzo haya kama sehemu ya uwezeshaji kuhakikisha kwamba wadau wa masuala ya watoto Tanzania, wa haki za watoto Tanzania, wanajengwa uwezo wa namna ambavyo masuala yanayohusu watoto yanaendeshwa vizuri, aidha wakiwa katika maeneo yao ya kazi, lakini hata wakiwa katika jamii, kwa sababu tunaamini haya mashirika yanaongozwa na watu ambao ni wazazi kwa wakati mmoja, na wakati huo mwingine ni implementers huko kwenye ground.
Tumeona kwa siku za karibuni ripoti imetoka tu inaonyesha wimbi la matukio ya ulawiti na ukatili kwa watoto, hususan pia sasa hivi kuna matukio yanayotajwa ya utekaji. Nyie kama wadau mnalichukuaje kama hili na mnatoa wito gani hasa kwa jamii?
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la ukatili kwa watoto, yakiwa masuala ya ulawiti, lakini hata utekaji wa watoto, na imekuwa ikihusishwa na masuala mbalimbali. Tuna kama wadau tuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Tunaamini kabisa serikali ndio kiongozi katika kutekeleza masuala yote ya haki za mtoto, lakini sisi kama wadau tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinatekelezwa. Ila tunajaribu kuona kwamba changamoto kubwa inakuwa katika maeneo kama matatu hivi. Moja ni wale ambao ni watekelezaji wa hizi sheria na wasimamizi wa hizi sheria, na hapa tunamkuta ambaye ni serikali. Tunafahamu kabisa ukienda katika ngazi za chini uelewa umekuwa mdogo, lakini hata vitendea kazi katika ngazi ya chini imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa kutokuwa na ule uelewa, hata utekelezaji wa hizi haki za watoto imekuwa ni changamoto. Ila pia tuna ngazi ya jamii, uelewa pia na wenyewe ni mdogo. Tunatambua kabisa kwamba kama jamii ikiwa na uelewa mzuri, hakika haya mambo hayatakuwa yanatokea, na hata watakuwa wanafahamu ni hatua gani zichukuliwe pale panapokuwa panatokea tatizo. Sasa ni nani wa kuwafikishia hii elimu ile jamii iliyopo kule chini? Ni serikali, lakini na sisi wadau tunakuja hapo kucomplement ile nguvu ya serikali ambayo kwa hakika tumeona kwamba kule chini imekuwa haiwezi kufika kikamilifu kama ambavyo inatakikana. Lakini tunafahamu kwamba mtoto ni wa familia. Katika familia na yenyewe ina kila jukumu. Mzazi ana jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba watoto katika ngazi za familia na wenyewe wanalindwa kwa kuwajenga uelewa wa wazazi ili waweze kuchukua hatua mahususi kabla tatizo halijatokea.